Guys, kuna hii bili ya madem those days tukiwa bado tuko shule. Walikuwa anapiga pasi bwana, anapiga pasi nguo inanyoroka vizuri. Eh? Unapata udem ukimapproach, ndio mko in the same class, lakini ukimapproach anakuambia "You're not my type." Eh? Anakuambia wewe bado mtoto. You know why? Kwa sababu anadate watu wenye si wanafunzi. Unapata same same girls walikuwa na drop kwa shule, unapata asubuhi unatoka huko umepigwa na vumbi, man. Unatoka huko umepigwa na vumbi, unakuja kwa shule, demu anadropiwa na kigari hapo kiprivate, eh? Ama anadropiwa na nduthi. Alafu demu anakuambia, "Ah, wewe si type yangu baba." Akijaribu kumwambia hi, ni aje, anakuambia, "Ah, tulia, tuliza boli. Wewe bado si type yangu, eh? I don't date students." Same same students ulikuwa unapata in class bana, ikifika tea break nyi mnapuliza puliza hapo chai bure haina escort. Dem like ye kwanza kuna drink ndani ya locker na pia akiendea chai hakosangi escort day in day out, yeye ako na escort always. Alafu lunch time nyi mkienda kupanga line mkule githeri, huyu dem ako na lunch takeaway, eh? Kumbuka huyu dem ako na lunch takeaway, lunch ako na takeaway. Ikifika masaa vitabu pale unapata handwriting yake iko very neat. Nakumbuka madem, but ikifika time ya kurelease exams wakianza kuita bottom 10 hawakosi kwa hiyo list. Yeah, wakianza kuita bottom 10 hawakosi kwa hiyo list. Unapata dem ni mrembo, man, dem ni mrembo, anadropiwa kila siku, na si anadropiwa na mzazi by the way, anadropiwa na boyfriend kwa sababu anadate mtu wa nje, anadate mtu mwenye si student, eh, anakuja anadropiwa asubuhi na gari hapo, eh. Amepiga school uniform vizuri safi, eh. Tafis kila after every 10 minutes anapitisha pitisha brush, eh, wewe uko hapo umeparara, ukimwambia tu hi, "Not my type." Eh, huyu dem ukifungua locker yake hauwezi kosa keki, hauwezi kosa yogurt, hauwezi kosa juice, eh? Ikifika masaa lunch time, nyinyi mkienda kupanga line ya githeri, mkisukumana mkisukumana ati struggle for githeri, eh? Yeye amebeba packed food. Amebeba packed food. Ningependa sana kujua hao mademu waliendanga wapi. Sijui kama hiyo maisha alikuwa anaishi shule ndio wenye bado wanaishi huku nje ama kidogo mambo ilibadilika. Eh, mambo iliwaendea segemnege. Hebu comment hapo. Hebu niambie how was your experience with such ladies in your school? Yeah. Alafu napata hao madem ndio walikuwa wanashikwa sana na leakage kwa exam. Kila wakisaka leakage hao ndio wanashikwa. Kila wakiangalia leakage hao ndio wanashikwa. Eh? I'm very curious to know. Unapata anapiga hivyo luku, eh? Anakula kila kitu anataka. But kwao kidogo mambo haiendi fiti. Unapata mambo ya school fees, anafukuzwa school fees, mzazi ana struggle. Okay, yani inafika time wakiita Parents Day, ukiona mwanafunzi na uone mzazi, unaona very big difference. But the truth is, si mzazi ana provide hizo vitu. Mzazi maybe ana provide maybe school fees nini, lakini mahitaji nyingi, secondary needs za udem zinaprovidiwa na the outsiders wenye ana date, of which wako na do, na nyinyi students unajua obvious kama wewe ni student una kitu, so hata huwezi mwambia hi. Yeah. Hebu kama ushai experience madem kama hao, hebu eka huko comment. Hebu niambie wa hiyo side yenu walikuwa aje. But walituonyesha shege. Ningetamani sana, ningependa sana kujua. Ningependa sana kujua sasa wako wapi, wanafanya nini. Are they still living the fancy life they were living while in highschool? Ama mambo ilibadilika kidogo? Yeah, anyway, that has been my time Nakoz. See you in the next video. Adios. Peace.